Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kukataliwa kule Mlima Kenya. Hapo jana Kithure Kindiki alikuwa kule maeneo ya Othaya, Nyeri County, ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za maendeleo za kuendelea kufanya empowerment. Lakini mambo kwa ground yalikuwa ni tofauti sana, kwa sababu kwanza wakati alikuwa anatoa ile hotuba yake ungesikia wananchi wakimheko, wakimpigia kelele, wengine wanasema one term, na kibaya zaidi wakati alikuwa anaondoka hapo sasa ndio wananchi walifurika kwa wingi, wakaanza kuimba nyimbo wakisema one term. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwaonyeshe pale kwa ground vile ambavyo Kithure Kindiki alikataliwa jana kule manyumbani mwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, kuna ujumbe ambao ningependa kukufahamisha. Baada ya Kithure Kindiki kukataliwa kule Nyeri County hapo jana, alipofika kule State House kulifanywa mkutano wa dharura kuhusiana na vile ambavyo alikuwa heckled, ili hali amekuwa akipewa pesa mingi kwa kuandaa ground, kulipa watu ambao watakuja kuhudhuria mikutano zake bila kukataliwa. Following what happened in Othaya earlier today, where residents chased away Kindiki amid loud chants of one term, Kindiki has been summoned to State House for a closed-door meeting. Our agents say he was grilled over the funds he was allocated to buy the ground. Tough questions asked and about where the money has gone. Kindiki was scheduled to head to Nyandarua tomorrow, ambayo ni leo watazamaji wangu, but since rerouted to Makueni, considering it a far more welcoming destination after being warned that Nyandarua is 100 times worse than Othaya. The meeting at State House has just concluded. Sitawaambia ni nani aliita mkutano. Huo ndio ujumbe ambao umechapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na huyu Mkenya ambaye anajulikana Son of the Soil. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile mambo yalikuwa jana, lakini kwanza mtazamaji, nakuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mawira mewe ciana na atumia na athuri maguku Othaya. Nĩ mwaigua? Utafanya hivyo contractor?
Nitafanya hivyo. Mimi ni wa hapa.
Utaajiri wa hapa, wewe ni wa hapa.
Mimi ni wa hapa.
Waajiri watu ya hapa wafanye na wapate faida ya hii uwanja. Thank you very much. Thank you muno.
Asante sana. Asante sana.
Bas, niseme ya kwamba hii ni ahadi ambayo rais ametoa, na leo nimefurahi tuko hapa kushuhudia kutimia kwa hiyo ahadi. After 4 months mimi narudi hapa kufungua kiwanja, watoto na vijana wetu wapate mahali pa kuchezea. Jambo la pili, kwa sababu sitaki kuongea sana, tuko na viongozi wengi na tuko na safari ingine. Unajua hii mambo kama hii ya kujenga stadium, hii ndio mambo ambayo inasababisha wewe ukiwa mwananchi uamke asubuhi uende upige kura kuchagua viongozi. Neguo kana teguo? Mambo kama ya kujengewa stadium, mambo ya kuwekewa stima, mambo ya kujengewa soko, mambo ya kujengewa barabara, mambo ya kuboreshwa kwa bei yako ya majani chai na kahawa na maziwa. Sio ndio kazi mnatafutia serikali? Nataka niwaeleze ya kwamba tunajaribu, na mahali tumefikisha katika hii miaka miwili sio mahali tulikuta Kenya. Kuna mahali Kenya ilikuwa imeenda chini kwa sababu ya COVID, ile corona ambayo ilifunga uchumi wetu for 2 years. Nchi ikasambaratika, uchumi ukaharibika. Tumesongesha kiasi. Ile shilingi ya Kenya iko na nguvu kiasi sasa. Exchange rate ilikuwa 167 to the dollar, now ni 129, 128. Unga ilikuwa 250, sasa imefika 140, 140, 150 hapo. And we are still struggling. We are still struggling with it. We are not happy with the current prices. Lazima tuende tuteremishe Mutu mpaka ifike shilingi 100 kwenda chini. Lakini mahali iko saa hii sio mahali ilikuwa 2022, ilikuwa imefika 250. Petroli ilikuwa 217, imefika 174, imerudi chini kwa 43 shillings, lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremka. Iria maziwa ilikuwa 20, ilikuwa 29, 30, 33, 35 2022. Leo ni 50, na tunakazana hiyo bei iongezeke ipite hata hiyo 50 ambayo tulikuwa tumepromise. Kahawa, tumekuta kahawa ilikuwa imeteremka sana. Uhuru alikuwa ameifikisha 50 shillings, 60 shillings. Sasa hivi ni 120, 130, 140, 150. Kweli si kweli? Si hata 162 imelipwa hapa hapa Othaya hapa. Kwa hivyo tunakazana, kuna kazi tumefanya kwa hiyo miaka miwili. Majani vile vile, majani average price ilikuwa 44. Now we are trying to organize that price as we push it to pass 65 mpaka ifike shilingi 100 kwa kilo. We must turn around. We must turn around the coffee price, the tea price, the way we have turned around coffee, and it is possible. Kuondoa makatel, kupunguza taxation on VAT, kuweka value addition, kuspecialize na specialty tea. Kwa hivyo kuna vile tumeng'ang'ana kiasi, na bado tuko na safari ingine hapo mbele ya miaka miwili na nusu. Kwa hivyo ile jambo ambayo bado kufanyika itafanyika because we still have 2.5 years. Mimi nawaomba muwe na subira.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa jana kule Othaya, Nyeri County, ambapo naibu wa rais alilazimika kuondoka baada ya kukataliwa na wale supporters wa Rigathi Gachagua. Lile ni eneo la Rigathi Gachagua, watu kule wanamtambua Rigathi Gachagua, na kwa hivyo haikuwa rahisi kwa Kithure Kindiki kuweza kukubalika na ile ground, licha na kuwa kumekuwa na habari ya kwamba amekuwa akitumia pesa mingi kuwaonga wale watu ambao watakuja kuhudhuria mikutano zake, lakini pale maeneo ya Othaya mambo yalikuwa ni tofauti, na badala ya kurudi kule Mlima Kenya, Kithure Kindiki amepangiwa kuelekea kule Makueni County baada ya kuona ya kwamba kule Mlima Kenya mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.